Mtazamaji wa huduma ya Ukombozi TV, Ukombozi Media imesafiri kilomita chache kuingia katika eneo la Ngulelo kuzungumza na wakazi wa Ngulelo jinsi ambavyo wao wamejipanga kupokea sherehe za mwaka mpya na kusherehekea mkesha mkubwa ambao mtumishi wa Mungu Nabii Gabriel Akio amewaandalia. Lakini kabla sijaendelea, mimi ninaitwa Enoki Akio, mtangazaji wa huduma ya Ukombozi TV, na hapa nakutana na dada. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Rebeka.
Unaitwa Rebecca. Umetokea wapi?
Ngulelo.
Ngulelo. Na umejipangaje wewe kama wewe kuhudhuria mkesha wa Christmas na mwaka mpya?
Nimejipanga kuhudhuria katika kanisa la Ukombozi. Nitafanya mkesha huo pale pamoja na familia yangu.
Kuna mambo ambayo pia haukufanikiwa kuyafanya 2023 na tunaelekea 2024. Unatamani kipi ambacho Mungu angeweza kwenda kukifanya kwenye maisha yako kwa mwaka huu unaokuja?
Kwanza kikubwa, afya njema, maisha mazuri kwanza, afu ndio nitaweza kufikia kile ambacho nimekipanga.
Hebu nikaribishie marafiki zako wasiopungua kama watatu au wanne kwenye mkesha mkubwa wa kinabii huo wa kupokea mwaka na kuvuka mwaka kabla ya kuvuka.
Tutaangalia Mungu yupo sasa.
Ningetamani wataje kwa majina ili pia mtazamaji anayekutazama kupitia Ukombozi TV akaelewa kwamba ni nini kinachotakiwa kufanyika.
Kwanza kuna rafiki yangu mfano anaitwa Maria, mwingine anaitwa James,
Maria, James,
mwingine anaitwa Elia.
Elia, unawaambia nini kwenye mkesha huo?
Kwamba tuhudhurie kupokea mwaka salama, tufikie mwaka mwingine, tuweze kufanya yale ambayo tunayatarajia.
Labda mtumishi wa Mungu kwenye mkesha huo alituagiza tuweze kuja na mishumaa kwa ajili ya kuangaza mafanikio yako ya mwaka 2024. Je, utakuja nao?
Ndio, nitakuja nao mimi na familia yangu na marafiki zangu niliowataja kama
Na mpenzi mtazamaji wa huduma ya Ukombozi TV, ndivyo ilivyokuwa huko Ngulelo, tukiwa tunaendelea kuzungumza na wakazi wa Ngulelo kuhusiana na mkesha mkubwa wa kinabii ambao utafanyika pale ukumbini siku ya tarehe 31 kupokea mwaka 2023. Siko peke yangu, nyuma ya kamera yuko MC Tony. Nikutakie wakati mwema. Na mtazamaji wa huduma ya Ukombozi, kama nilivyokuambia, Ukombozi Media tunatembea mtaa tu mtaa kwa ajili ya kueneza habari kubwa ya mkesha wa Malaika Gabriel utakaofanyika katika huduma ya Ukombozi siku ya tarehe 31 kuelekea mwaka mpya. Sisi tunakwambia tunavuka kabla ya kuvuka mwaka. Na hapa tunakutana na dada. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina. Unaitwa nani?
Naitwa Rose.
Unaitwa Ndozi.
Yes.
Na unatokea wapi?
Natokea Ngulelo.
Unatokea Ngulelo. Umejiandaaje kwa ajili ya mkesha ambao utafanyika katika huduma ya Ukombozi siku ya tarehe 31?
Nimejiandaa vizuri, naamini nitashiriki.
Na wewe kama wewe na familia yako umejipangaje kuhakikisha kana kwamba unakwenda kuvuka na vile vitu vyako vyote ambavyo ukuweza kuvishiriki kwa mwaka 2023, utakapowasha mishumaa pale tushiriki navyo 2024? Hebu waeleze watazamaji vile ambavyo umejiandaa kupokea mwaka 2024 wewe na familia yako.
Nimejiandaa vizuri pamoja na familia yangu kwa sababu niliwashauri na naamini Mungu atatuvusha salama.
Naam, kwa sababu umekuwa mhudumu wa huduma ya Ukombozi, umekuwa mwana ukombozi takriban kwa muda mrefu. Ningetamani uniambie kwamba una malengo gani ambayo pia ulitamani kuyafanya kwa 2023 lakini haukufanikiwa kufikia 2024 ili ukayafanikiwe kuyafanya. Unatamani Mungu akufanye nini kwenye maisha yako kwa mwaka huu wa 2024 ambao tunakwenda kuhitimisha hivi karibuni tukapokea mwaka 2024?
Ningetamani sana Mungu abadilishe tu maisha yangu. Maisha yangu pamoja na familia yangu.
Na mtazamaji wa huduma ya Ukombozi TV, bado tupo Ngulelo kueneza habari kubwa kabisa ya mkesha. Labda nikimalizia malizia na mwanadada hapa anaambia vile ambavyo yeye amewakaribisha ndugu zake, pia anitambulishia ndugu zake kwa majina ambao pia wataweza kuhudhuria kwenye mkesha huo mkubwa kabisa wa Malaika Gabrieli. Umewalika kina nani na kina nani? Ninaomba unitajie kwa majina.
Nimealika familia yangu kwanza, marafiki zangu, majina nimemkaribisha Rebecca, mwingine nimemkaribisha James, mwingine Janeti, Nawakaribisha wote na naamini siku hiyo nitafika nao wote.
Unaamini utafika nao na kufunguliwa, utafunguliwa kwa pamoja.
Ndio, tutapokea mwaka salama.
Unawaambia nini sasa wale ambao wanakusikiliza na kutazama kwa njia ya YouTube?
Naambia wasikose mkesha huu wa kuvuka mwaka salama. Tupokee mwaka 2024 ukiwa na baraka tele.
Amina, amina sana. Mungu wa mbinguni akubariki. Hakikisha usipange kukosa mkesha huo.
Amina, nawe pia.
Amina. Asante sana mtangazaji, asante sana mwenzangu ambaye pia tumekuwa tukishirikiana naye hapa kwenye mahojiano haya mafupi. Nikwambie kwamba siko peke yangu, nyuma ya kamera yupo MC Tony, kwenye mashine yupo director Dr. Imani Mike kuhakikisha kana kwamba picha hizi unazipata vilivyo na video za picha hizi unazipata vilivyo. Langu jina Enoki Akio, bado safari yetu inaendelea mbele kwa mbele. Mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, na hapa niko na mtangazaji mwenzangu pia naye anatamani kuzungumzia mkesha mkubwa kabisa wa Malaika Gabrieli. Kabla sijaendelea nizungumze naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, mtumishi Yesu asifiwe.
Amina. Kama tulivyosikia matangazo pia yakipita kwa njia ya magari siku ya jana, tumesikia mtumishi wa Mungu ameandaa mkesha mkubwa kabisa wa Malaika Gabrieli wa kuja kuvuka kabla ya kuvuka. Wewe umejiandaaje wewe kama wewe?
Kiukweli nimejiandaa vizuri kabisa kupokea mwaka 2024 na mtumishi alituasa kwamba tuje na mishumaa kwa ajili ya kuangaza mwaka wetu mpya. Naam.
Labda wewe kama wewe umejiandaje kwenye vyombo vyako vya habari, yani kimaanisha social media, kuhakikisha kana kwamba wale ambao wanakutazama kupitia mitandao hawapati scratch aidha ya kamera aidha ya mtandao? Umejipangaje wewe kama wewe kwenye sehemu yako ya kufanyia kazi?
Kiukweli kabisa timu kama timu kwanza imejiandaa vyema kabisa, lakini pia vifaa vyetu tumeviboresha vya kisasa kuhakikisha kabisa kwamba watazamaji wetu wanapata video kwa quality inayotakiwa. Yeah, asante.
Na unawashauri nini basi wale ambao wanatutazama kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, YouTube pamoja na Instagram na mitandao mingine mingi ya kijamii ambayo pia tumekuwa tukiitumia kama Ukombozi Media kwa ajili ya kufikisha habari njema za kongamano au mkesha mkubwa wa Malaika Gabrieli utakaofanyika pale katika Huduma ya Ukombozi? Unawashauri nini?
Nawashauri watazamaji na wafuatiliaji wa Huduma ya Ukombozi waendelee kufuatilia Huduma ya Ukombozi kupitia YouTube channel yetu, lakini pia wafuatilie kupitia Facebook yetu, kwa sababu watu wengi sana wamekombolewa na wamefunguliwa kupitia Huduma ya Ukombozi, hata kama wameshindwa kufika, lakini kupitia mtandao yetu wa kijamii basi wamefunguliwa wengi sana, wengi sana, na wengine wanakuja pale Ukombozi na wanakuja kushuhudia mambo makubwa ambayo Mungu amewatendea.
James, kumekuwa na maneno mengi ambayo yakiwa yakizuka mtaani wakisema kwamba labda kanisa la Ukombozi ni lipi au huyu anayejiita Prophet Rabiel Akio ni yupi? Aidha ndo wale wale ambao wanatumia nguvu za kishirikina au ni wapi? Au yani ulizungumzia jambo hilo kwa marefu kidogo, kwa sababu kwa Tanzania au kuna watu ambao wana fikra potofu za kushindwa kuelewa kwamba yupi ambaye ni sahihi na yupi ambaye ameteuliwa na Mungu.
Kiukweli kabisa, unajua hata kama kusoma hujui picha unaona. Kiukweli kabisa mtumishi Rabiel Akio ni kweli ameitwa na Mungu kwa ajili ya huduma hiyo, na kiukweli amekuwa akiwafungua watu na huwa Roho Mtakatifu anamtumia sana kumuongoza katika huduma hiyo. Lakini watu wengi wanazungumzia kwamba wametokea manabii wa uongo, wamewadanganya watu, wanakula pesa zao nyingi, lakini kiukweli kwa mtumishi wa Mungu Rabiel Akio, kwa muda nimekaa naye, hakuna kitu kama hicho kabisa.
Na nafikiri kwamba James, sio mara ya kwanza kufika pale Ukombozi, tumekuwa tuko mara nyingi tunafanya shughuli pale. Kuna mtazamaji ambaye pia anakutazama anatamani utoe ushuhuda angalau kwa kifupi kwa kile ambacho ulishawahi kukiona mtumishi wa Mungu akifanya pale madhabahuni ambacho kilileta miujiza kwa watu.
Kiukweli kabisa, kwanza kuna ushuhuda mmoja napenda kutoa. Aliletwa mama mmoja alikuwa amelala kabisa, hajiwezi, miguu haitembei, lakini mtumishi alipiga maombi pale na hakika tulimuona Bwana, kwa sababu mama yule alikuja akasimama kabisa, na akatembea na akawa mzima, mapooza yote yakaisha, maana alikuwa hawezi hata kuongea, ni mtu amegeuza macho, yaani ukijaribu kumwangalia unafikiria labda ni mtu wa kumhesabia dakika chache tu aondoke duniani, lakini kweli mtumishi alifanya maombi pale ya nguvu na kweli kabisa tulimuona Mungu.
Alisimama kabisa na akatembea. Labda sasa unawaambia nini wale ambao wana imani potofu ya kuwatengenezea mazingira na wao waje wakafunguliwa Ukombozi?
Kiukweli mimi nawashauri tu wafike pale Maji ya Chai Sabato, waulizie kwa mtumishi wa Mungu Rabiel Akio, hakika watamuona Bwana. Kama kuna yoyote anasumbuliwa na matatizo mbalimbali, Shida mbalimbali, uchumi, afya, wafike kwa mtumishi, Mungu watamuona Mungu.
Asante sana mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki.
Na wewe pia nikutakie heri ya mwaka mpya.
Asante sana.
Asante.
Na mtazamaji, Huduma ya Ukombozi, nikwambie tu kwamba kufikia hapa maliza mahojiano na mtangazaji mwenzangu James, ambaye pia tumekuwa tukizungumza naye hapa mara kwa mara, na amekwenda kueleza kwa kirefu vile ambavyo anaifahamu Huduma ya Ukombozi TV pamoja na Huduma ya Ukombozi ya maombezi, na pia vile ambavyo anamuelewa mtumishi wa Mungu Nabii Rabiel Akio. Amekwenda kueleza machache yale ambayo ameyaona kwa mtumishi wa Mungu Nabii Rabiel Akio na miujiza ambayo mingi imetendeka kupitia pale kwenye Huduma ya Ukombozi. Mimi nikwambie tu kwamba hakikisha tarehe 31 unakuja na mshumaa wako. Saa 1 tutakuwa pale, tutawasha pale mtumishi wa Mungu atakaporuhusu, na hakika tutakwenda kuvuka kabla ya kuvuka 2023. Tutaandika yale mambo yetu muhimu ambayo tunatamani Mungu ayafanye, na pale ambapo tutawasha mishumaa yetu ndipo tutakapopokea mwangaza wa 2024. Naitwa Nokia Kio, nyuma ya kamera yuko MC Tony, lakini kwenye mashine yuko Dr. Mani Michael. Nikutakie wakati mwema, baki kuwa na amani ya Yesu.